Maana yake ndoa yetu
Komaa katika upendo. Utakomaa vipi katika upendo? Kwa sababu umejitambua na kwa sababu umekaa kwenye nafasi, uko ngazi ya tatu utapeta tu, huna wasiwasi. Na ndio hizo zilikuwa ndoa za wazazi wetu huko zamani. Walikuwa wanajitambua, wanakaa kwenye nafasi zao na wamekomaa katika upendo. Huwezi kumkuta mama wa zamani wa miaka ya 60, wa miaka ya 50, huku 70 70 ndio tumeishiashia huku, ukamkuta amekaa saluni anamsengenya mumewe, hawapo. Kwanza hakukuwa na saluni. Kwa maana hiyo hawakuwa na muda, hata kama wakikutana kwenye shughuli, huwezi kumkuta mama anamsengenya mume wake, huwezi. Lakini leo hii tuseme ukweli wa mama, kwa sababu BBC imetujaa. Ukiingia saluni unaanza bila kuulizwa, hey, jana kaingia saa nane, nakwambia kafanya hivi kafanya hivi. Hey, na yale mambo yetu anayaweza, yuko dogo, hana lolote. Mimi mchungaji naongea hivi nina maana kubwa, kwa sababu napata kesi za ajabu sana zinazotoka kwenye chumba cha ndoa kule, na ukifuatilia mwanamke anaongea, lakini ukimbana kwenye maeneo fulani fulani unakuta yeye ni sababu pia. Licha kuwa kunaweza kuwa sababu ni mwanaume pia anasababisha, lakini kuna wanawake ni sababu. Kwa sababu gani? Wengine wameenda kwenye ndoa kama kutimiza wajibu, niolewe na mimi nitoe mkosi, mbona shoga yangu kaolewa na mimi niolewe. Kwa hiyo anaenda kwenye ndoa ajui ndoa ni huduma, ajui kama ndoa ni huduma. Wapendwa, ndoa ni huduma. Ukiingia kwenye ndoa kama vile umeajiriwa kwenye hiyo ofisi ulioajiriwa, ambao unachukua mshahara kila mwezi.
Umetisha mama, mtisha mchungaji.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana hiyo lazima ufanye huduma. Ukiingia kwenye ndoa uhakikishe mwanaume huyu amekula, mwanaume huyu amevaa vipi, mwanaume huyu ana soksi safi, mwanaume huyu ameshiba. Lakini mwingine anakwambia mimi nina mzigo sasa hivi nakutoa bandarini na kesho ninaenda zangu China, ninaenda kufunga mzigo mwingine.